Happy New Year wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Happy Sunday. Aha, Jumapili yenu imekuwaje wapenzi watazamaji? Unajua hii ndio Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Ni kipindi cha lala salama, tunapigia mwaka 2024 bye bye. Tuweze kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2025. Karibu ili tuweze kuangazia yale ambayo yametendeka. Bado swala la abduction halijaweza kuisha katika taifa letu la Kenya. Hili swala la abduction inaonekana kwamba the more wananchi wanazidi kupinga utawala ambao uko mamlakani, the more abduction inazidi kuongezeka. The more wananchi wanakataa abduction, the more abduction zinazidi kuongezeka. Sijui ni hatua gani ambayo tutachukua ili tuweze kulikomboa hili taifa kutoka kwa mikono ya utekaji nyara wa Wakenya ambao wanapingana na utawala ambao uko mamlakani. Like now, kuna kanda ambayo inazidi kusambaa na kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mkenya mmoja ambaye alikuwa anatekwa nyara upande wa Nairobi South B saa chache ama siku chache baada ya influencers kama vile Peter Mteti pamoja na Bernard Kavuli na Gideon Kibet kuweza kutekwa nyara na serikali. Yaani Gideon Kibet, Peter Mteti, Bernard Kavuli hawajaweza kupatikana, lakini bado serikali inazidi kuteka nyara wengine. Katika hii kanda, mpenzi mtazamaji, ambayo iliweza kuachiliwa saa 4 ya usiku Jumamosi tarehe 28 Disemba, inaonyesha mwanaume mwenye alikuwa na struggle sana, ana struggle kukataa asiweze kukuwa abducted na wanaume ambao walikuwa wamevaa nguo ambazo ni nyeusi, nguo nyeusi black, na walikuwa wanataka kumrusha ndani ya boot. Lakini mwishowe waliweza kumzidi nguvu kwa sababu walikuwa ni wanaume zaidi ya 4 na walikuwa na gari aina ya Probox. Mwanaume huyu anasikika akijaribu kupasa sauti akiomba usaidizi, kipindi ambapo hawa wanaume wanne walikuwa wanajaribu kumvuta na kumrusha kwa Probox, but kilio chake hakikuweza kuzaa matunda. Wananchi ambao walikuwa kwa umbali, inaonekana kwamba wale wananchi waliweza kuogopa kupigwa risasi, walionekana wakiuliza ama walisikika wakiuliza maswali, mbona wana abduct yule mwanaume? Bado jina la huyu mwanaume mwenye aliweza kutekwa nyara halijaweza kutambulika na kiini haswa cha kuweza kukuwa abducted hakijaweza kubainika, kwa sababu kuna Mkenya mmoja mwenye aliweza kutoa hizi taarifa alisema kwamba another youth has been abducted this evening by an uniformed man in South B, Nairobi. This comes a day after President Ruto promised to end abduction of young people, criticizing his government. End abduction in Kenya, free Kibet. Na by the way, hii video iliweza kuchapishwa mwendo wa saa 5 usiku. So wametoka kwa abduct wananchi mchana, wameenda kwa abduct wananchi usiku. Here is the tip.
Nilikuwa namuingiza kwa gari.
Haya, kwani wanamkidnap?
Wewe!
Wamepotea.
Muingiza kwa boot. Wewe! Hao ndo anachukua watu wa mtu anapotea. Mapolisi wananga hata nguvu.
Kukamatwa kwa huyu mwanaume, kwa sababu huwezi ukaniambia huyu ni mwanadada ama mwanamke because umeweza kusikia akitoa sauti ya kiume akiomba usaidizi. Kukamatwa kwa huyu mwanaume kunakuja siku chache baada ya nani? Bernard Kavuli, Gideon Kibet, tukuje mtu mwenye anaitwa Mteti kuweza kukamatwa. Na katika kanda ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha Mr. Mteti akijaribu kukataa asija katiwa mbaroni na wanaume wawili ambao walikuwa wameweza kumkamata, lakini wale wanaume walikuwa wamejenga misuli vizuri, wakamzidi nguvu na wakamrusha ndani ya gari ambalo liliweza kutoweka. Mpaka sasa hivi Kavuli naye mwenye Bernard Kavuli, mwanafunzi wa chuo kikuu mwenye anasomea masuala na wanahabari ambaye ni digital content creator, ambaye aliweza kutiwa mbaroni vile vile upande wa Ngong Town mnamo siku ya Jumapili tarehe 22, wiki moja baadaye hajaweza kupatikana. Uliweza kuona mpaka nani huyu mchora vibonzo, mchora cartoons Gideon Kibet, na yeye aliweza kukamatwa saa chache baada ya kuweza kutembelea mtu ambaye anaitwa Okiya Omtatah afisini mwake Nairobi, mahala ambapo alikuwa anaomba Okiya Omtatah aweze kumweka kwenye mrengo wake ili wapige kampeni katika uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuwatesa wananchi. Kenya has turned out to be abducting country. Left, right, south and north, we have abductors. Na haya maneno yameweza kutoka kinywani mwa rais, yani hichi kitendo kimeweza kutoweka ama kimeweza kutendeka siku chache baada ya Rais Ruto kusema kwamba wataenda kuacha abduction. Abduction gani sasa ambayo imeweza kuachwa hapa? Tuseme tu kweli. And that is the reason as to why Jumatatu kuna maandamano makali tarehe 30. Mount Kenya wanaandamana, Nairobi wanaandamana, Rift Valley wanaandamana kuomba wale ambao waliweza kutekwa nyara na serikali kuachiliwa. So if William Ruto wants to be on the safe side, kitu ambacho anapaswa kukifanya, aachilie wale ambao ameweza kuwateka nyara. Have seen William Ruto in Bomet, but the response from Kenyans ilikuwa low. Anaongea kitu, anajaribu kuwaitikisha, wananchi wanakataa kuitika. I don't know what is your take. Sijui ni kipi ambacho tutafanya katika taifa letu la Kenya ndiposa tuweze kumaliza abduction. Na kipindi ambapo unaona mwenzako anakamatwa, anatiwa mbaroni na unamuona, why can't you take even stones? Mbona msipige nduru? Kama uko na karibu na mawe, wewe rusha mawe. Kama uko karibu Na mawe, rusha mawe, piga nduru, usaidizi upatikane jamani. Hii serikali ambayo iko mamlakani itamaliza wananchi. See you in the next video.